Kiswa cha Nabiyullahi Ismail na baba yake Ibrahim. Wakati yule Nabiyullahi Ibrahim alipokuwa amewaacha mtoto wake Ismail na akamuacha mke wake, amewaacha Maka, yeye akarudi zake Sham. Basi yule mama yule ambaye ni mke wake akamwambia, hivi kweli Nabiyullahi Ibrahima, ewe kweli mme wangu, unatuacha sehemu hii, sehemu ambayo kuna ukame, chakula chetu tulicho nacho, pamba hii ambayo tulionayo ni ndogo, lakini kama ni amri ambayo aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu kwamba uende huko Sham na baada ya kipindi fulani utakuja kutuangalia, basi nenda. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha, atatuletea njia na sababu ya sisi tupate nini? Tupate pamba. Basi akaondoka zake Nabiyullahi Ibrahim mpaka Sham, na kule kulikuwa kuna familia yake nyingine. Basi alikaa Nabiyullahi Ibrahim mpaka mke wake akafa, mpaka ikafikiria mahala Nabiyullahi Ismail akaozeshwa na wenyeji wa pale pale Maka. Tambo hivi ndiyo Nabiyullahi Ibrahima akaja kwa mtoto wake Ismail. Alipofika pale akaulizia, akaambiwa Nabiyullahi Ismaila mwanao mahala anapokaa ni pale, na mke wake utamkuta yupo ni pale. Nabiyullahi Ibrahima akaenda. Alivyokwenda akamkuta mke wa mtoto wake ambaye pia na yeye alikuwa ni mtukufu wa daraja, ni mtume Nabiyullahi Ismail. Alipofika pale akapisha hodi, akakaribishwa, akajitambulisha, akasema mimi ndiyo mzazi wake na Ismail ambaye ni Nabiyullahi Ibrahim. Je, mtoto wangu Ismail amekwenda wapi? Yule mama akasema, na mimi ni mke wa Nabiyullahi Ismail na mtoto wako ametoka, ameenda kwenye shughuli zake. Basi mzee yule akamhojihoji, akamuuliza muuliza, akamdodosa dodosa, akawa amepata jawabu. Akamwambia kuwa mimi nakwenda zangu, lakini atakapokuwa amerudi mtoto wangu mwambie kizingiti cha mlango akibadilishe, akiweke kizingiti kingine. Nabiyullahi Ibrahima akaondoka zake. Alivyorudi mtoto wake Ismail, na kama tusemavyo na yeye alikuwa ni nabii, basi akamwamkua mke wake katika mazungumzo akamwambia, alikuja mzee hapa anasema kwamba yeye ndiyo mzazi wako, lakini amenipa usia nikwambie kuwa ubadilishe kizingiti cha mlango, halafu uweke kizingiti kingine. Basi Nabiyullahi Ismail akasema kuwa baba yangu, muradi wa maneno yake aliyokuambia wewe, baba yangu ananiamuru mimi nikuache wewe mke wangu na nioe mwanamke mwingine. Yule mama alivyoambiwa hivyo, akamwambia kuwa ewe mme wangu Ismail, fuata maamrisho na maneno ya baba yako. Nabiyullahi Ismail akamuacha mke yule. Wale Banu Jurhum wakamuozesha mke mwingine.
Basi amekaa na mke wake, amekwenda kwenye shughuli zake, amekwenda kwenye mambo yake. Basi ikafika siku moja akarudi tena Nabiyullahi Ibrahim mpaka nyumbani kwa mtoto wake. Yule mama ambaye ni mke wa pili sasa akamkaribisha vizuri, akamchangamkia, akamuuliza, akamwambia kuwa mimi nakuuliza kuwa mtoto wangu amekwenda wapi? Akamwambia mtoto wako bwana amekwenda kwenye shughuli, lakini si muda mrefu atakuwa amerejea. Kwa hiyo nakuomba ukae mzee wangu, tuandae chakula, upumzike. Yani akamwambia maneno ya kumfariji, insha Allah mimi natosheka na hayo uliyoniambia, lakini mtoto wangu akija mwambie kuwa alikuja baba yako na amesema kuwa kizingiti cha mlango ukithibitishe vizuri, kikae vizuri, wala usikiondoe hicho kizingiti cha mlango. Basi akaondoka zake akaenda. Alivyorudi Nabiyullahi Ismail kwa mke wake, akamwambia kama alivyoambiwa na baba yake, akamwambia kuwa baba yangu ananiamuru kuwa niendelee kukaa na wewe na kizingiti hiki cha mlango nikikimbize vizuri zaidi, tustahamiliane, tuvumiliane, tuzikane. Kwa hiyo utaona kuwa mzazi kama mzazi ana macho, ana fikra za ziada, anaweza akamuona mtoto wake kaoa, lakini yule mke ambaye alimuoa yule akamwangalia binurillah, kwa mtazamo wa Mwenyezi Mungu, akamuona mtoto wangu bado hajaoa. Kwa hiyo akakushauri kwamba muache mke wako.